Mungu ni shamba, Yesu ni mti mzabibu, sisi ni branches, matawi. Na anasema tusipokaa ndani yake, mti isipokaa, branches isipokaa ndani ya mti haiwezi yakazaa matunda, bali Mungu huitoa na kuitupa na kukanyagwa na kurokotwa na kuchomwa. Tawi lisipokaa ndani ya mti, Mungu huliondoa na kulitupa barabarani, na watu huirokota na kuitupa katika moto. Tawi likaalo katika mti huzaa, na linapozaa Bwana huliosha, Bwana huprune, anaiprune. Ile majani chai unapotaka itoke mingi, lazima unaiprune. Na ile inasemekana pale, Bwana Mwenyezi Mungu mwenyewe anapoona linazaa, yeye huliosha liwe safi, ili tena ameongeza lipate kuzaa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inamaanisha ya kwamba wewe ukiwa ndani ya Mungu, ndani ya Yesu Kristo, utazaa matunda yaliyo mema, na atazidi kukuosha kila wakati, uendelee kuzaa na uonekane unatoa matunda mema. Mti unaozaa matunda huonekana matunda yake ni tamu, na mti usiozaa matunda, branches, tumeambiwa hukatwa. Ndipo Bwana anasema tujiangalie, sisi tuko wapi? Tuko kwa Yesu Kristo, tunaendesha kazi ya Yesu Kristo, tunaamini neno la Yesu Kristo, anatuosha kila wakati ili tuendelee kupumua na kuosha na kutangaza neno lake. Na anasema ukikaa ndani yangu, ukikaa ndani yangu, huyo ni Yesu Kristo. Unapokaa ndani ya Yesu Kristo, yeye anasema utazaa matunda mazuri. Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, uko ndani yake, you are abide to the tree. Anasema ya kwamba wewe utazaa matunda mengi, na chochote unayohitaji atakupatia. Bwana Yesu apewe sifa. Na chochote unayohitaji atakupatia. Tazama vile Yesu anasema, chochote wewe bora tu uko ndani ya Yesu Kristo, na chochote unapohitaji anasema atakupatia. Na tena amesema ukiwa ndani yangu, jambo lolote unaloliomba kupitia kwa yeye Yesu Kristo utapokea. Hapo anamaanisha nini? Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiambatana na yeye, umeshikana na yeye, jambo lolote unapoomba Baba litafunguliwa. Litafunguliwa jambo lolote ukiwa ndani ya Yesu Kristo, na unapoomba kupitia kwa Yesu Kristo utapokea. Wengi wetu tunapotaka kuomba hatu Mstari ambayo inakwambia ukiwa ndani ya Yesu Kristo na ukiwa na unataka jambo, ni lazima uombe jina la Yesu Kristo kwanza, ndipo uweke la Mungu. Maombi yetu mingi haisikiki, haikubaliki, kwa maana tunakosa kujua ni nani ambao tunapitia kwake. Mara mingi mimi nikiomba, kwa maana hiyo mstari iko kwangu, Bwana nakushukuru kupitia kwa Yesu Kristo, mgonjwa apone kwa jina la Yesu, na inatendeka. Lakini mwingine ataomba, Mungu na kuomba mgonjwa huyo apone. Wewe ulimtoa tabu kwa msalaba. Yesu anasema alikujua na wewe hukumuita, yeye ndiye alikuita. Yeye ndiye alitoa uhai wake ili ndio uweze kuwa. Lazima katika kila maombi umtangulishe kwa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema kila jambo ni vizuri uweke jina la Yesu Kristo kwanza. Mstari huu ndio anasema namna gani? 16. Sio nyinyi, ngoja, 7:15. Siwaiti tena watumwa, kama maana mtumwa hajui tendo la bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, maana nimewaweka mwende mkazaa matunda, na matunda yenyu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu mupate, awapeni. Hapo nafikiri tumesikilizana. Lolote tunapoomba kwa Baba kupitia kwa jina la mwanao, kwa maana si sisi tulienda kwake, ni yeye aliyekuita na yeye akatupenda, na hakuna mtu anaweza kutoa maisha yake vile yeye alitoa kwa ajili yako na mimi, kwa maovu ambayo yalikuwa yametendwa akaibeba. Kwa hivyo alipoenda kwa msalaba alibeba dhambi zetu zote, ndipo aliturudisha pamoja na Mungu, akashika mkono wa Mungu, akashika mkono wa binadamu, akatuweka pamoja, akakata roho yake. Ndipo anasema jambo lolote, hukumu lolote, furaha yeyote unayoomba, tangulia jina lake, alafu uongeze jina la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Inamaanisha ya kwamba kwa njia nyingine, mimi ninapoenda kwa bank naenda na sign check, shauri niko na pesa kule nitapewa, na lakini nikienda na cheki na sign na pesa haziko kule, they will not honor me. But if there is somebody kama wewe Mebo, unaniandikia cheki na una pesa kwa bank, na ninapochukua cheki ambayo umeisaini na ipeleka kwa bank kwa jina lako, you will be honored and I will be given money. Ndipo nakwambia, don't go straight to the Lord. Pass through Jesus Christ who was yeye alisulubiwa, eh? Alisulubiwa because of your dhambi na yangu, na ukipitia kwake ile Ila kwa maana cheki ya kidole chake chiko pale, uponyaji utapata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana ameweka kidole chake. Kupikwa alipopikwa, kutemea mate alipotemewa, kusulubiwa aliposulubiwa, because of you and me, kidole chake unapoona his name, unapomuita, his name will be honored na utakuwa forgiven. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, chochote unapohitaji utatendewa. David alipokuwa ndani ya Yesu Kristo, alipokuwa ndani ya Bwana, tazama, David alikuwa na 17 years na hakuwa ametambuliwa na yeyote mpaka baba yake. Yeye alikuwa wa kuchunga kondoo kule nyuma, lakini walikuwa na wale baba yake alikuwa anawapenda na anawaona. Ilipokuwa ni kupewa wisdom, Mungu haangalii uzuri, haangalii mavazi, haangalii masomo, mbali alipotuma yule aende kupewa wisdom, waliona wote walipita, lakini waliita David akiwa anachunga kondoo. David alipowekewa mkono, tazama, ilikuwa utawala wa Saul. David aliweza kukaa chini ya mamlaka ya Saul, na yeye amepewa ufalme, yeye amekuwa king. Na lakini tazama, alianza kuonyesha kwa matendo. Alipoangalia Goliath akamuua. Historia imeandikwa from 17 years anaanza kwenda, yani I mean that everything that is in process. Hakuna vile utaruka tu kwenda juu. Hata wewe umebarikiwa kiasi fulani. Tazama alipofika 30 years, kutoka 17 mpaka 30 years, alianza kuongoza katika ufalme wa Jerusalem, na anaongoza kabila moja out of 12. Alipomaliza 30 years ndipo alipopewa ya mwisho akiwa na 37 years kuongoza jimbo lote la kabila 12. Na kumaanisha nini? Namaanisha nini? Namaanisha ukiwa ndani ya Bwana, uko naye pamoja, umeshikana, ana kiwango anakubariki. David alibarikiwa kiwango ya kwanza kushinda Goliath hata kabla hajapewa, amepewa na lakini ananyenyekea. Saul akawa analia, anaogopa. Saul alipoondoka, kwa maana alikuwa mpaka wa Bwana, alianza kupewa akiwa na 30 years kuongoza jimbo moja, tribe moja out of 12. Alafu akapewa akifika 37 kabila zote 12 za Yuda. Nakwambia Mungu, wewe hujui amekubariki katika kiwango uko sasa, usijidharau. Mungu amekuweka katika kiwango fulani na ni vizuri umtambue. Mungu tena atarudi baraka ingine, atakuongezea na tena atakuja kuongezea zaidi unapoendelea kukaa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Tuna mtu anadharau mahali aliyekwa. David alipowekwa akaanza kuua simba, akaua yule mtu alikuwa ni Goliath, alikuwa katika kiwango ile. Alikuwa katika kiwango ile. Alipositi kuwa ndani ya Bwana na kuomba, aliweza kusongeshwa tena. Na miaka imeenda from 17 to 30, from Na nikikuja katika ya ulimwengu, naweza kukuambia mtu kama rais ambao tuko naye alipoanza alianzia viwango tena. Hakusema tunataka nifike pale. Hapana, akiwa ananyenyekea that ile sasa ni ya kidunia, alianzia kuwa MP, akatoka MP assistant, kutoka assistant president. Na kuambia hata kwako leo hii kupitia kwa hii kitabu ambao umemshika Bwana, yatatendeka kwako unapomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomwamini, unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, yatatendeka. Utaona makuu. Na lakini tuna tamaa ambayo ziko ndani yetu. Tunapowacha maombi kidogo, unaona wewe ni karani mahali, you want to become an administrator. Umeanza vitina, unaanza kuchimbana, unaanza kuchimbana. Now unaanza kukata baraka zile Mungu angekupatia na akuongezee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri enda step by step. Chenda kalaha wamenya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya yote yako hata ndani ya Biblia. Haya yote ukienda kwa ulimwengu utayapata. Tuna wakati nilikuwa mahali nikaona vijana wanafanya mambo yao. Tuna kitu inaitwa dancing. Hata tusiseme vijana. Once a time nilikuwa mfanya kazi, nafanya kazi. Party ikija, unaona wanasema tucheze. Sasa mtu kama mimi pasi na niko na ma PS aki wanacheza. But singekuwa convinced niende hiyo laini nianza kucheza vile wanapocheza. Mimi nilikuja kwa party na ninapomaliza party nipata kuondoka, lakini kwa shauri ya sheria ya nchi nitafuata nikae mpaka party iishe, lakini sitaingia mchezo yao. Nikauliza vijana wengine, mbona mnafuta sigara? Kila akaniambia imeandikwa wapi katika Biblia tusifute sigara? Na wengine wakaniambia tusicheze. Nikawazi ndani ya moyo wangu, mtoto anapomheshimu baba yake anajua yale baba yake hapendi na yale anapenda. That was my answer. Wewe unapofanya mambo unakaa na mzazi na unajua hapendi haya, hata kama hijaandikwa katika Injili, na lakini Mkristo na wewe unahudumia Bwana, utaogopa kucheza. Yale ni wengi hapa leo wakifunga Disemba ikifika, sema tuna party hapa, wako wazuri sana, watakatika kukatika, watakatika kukatika, wamemsahau Mungu wao aliyoweka katika zile kazi, katika zile daraja, wameanza kumkosea heshima vile unakosea baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Akija hapo utasikia, ai, jana tulikuwa party. Hata mwingine anasema leo ni sifutangi, mimi ni Mkristo, lakini leo nitafanya nini? Nitafuta sigara, shauri nipate ya kufunga mwaka. Hujui unaharibu ile. Kama huyu Daudi angeingia mambo kama haya, hangeweza kufika 37 years au mfalme wa Jerusalem wa Yuda yote. Lakini wewe unaanza kukata ile blessing Mungu anataka kuleta, unaikata, unaikata. Sasa ya kuonyesha wale, waambie mimi ni wa Yesu Kristo, mimi nimeokoka. Nakwambia kuokoka umeandikwa wapi Biblia? Nisomee. Mapatia tunafanya vile baba yako anavyotaka ufanye.
Unajua baba hapendi hii, na unapofanya hamtaenda na baba pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kaa ndani ya Yesu Kristo, upate baraka za Yesu Kristo, upate uwezo wa Yesu Kristo. Na unapokaa ndani ya Yesu Kristo, unapokaa ndani ya huduma wa Yesu Kristo, jua pia tuna maadui ndani yake. Daudi alipokuwa anafanya haya, ameona amewekwa king na hajaanza. Alianza kupigana na maadui waliokuwa ndani ya ile ulimwengu. Hata wewe unapokuwa ndani, hata mimi pastor ninapokuwa ndani, watu ambao wataongea kwangu mabaya zaidi ni wale pastor wenzangu, na wale wewe mtu atakuharibu ukose kufuata neno la Mungu ni yule mshiriki ambao mnakaa na yeye ambao anakujua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukaa ndani ya Yesu Kristo ndipo tuweze kuzaa matunda, na matunda hii haitoshi, anaiprune, anaisafisha, anaisafisha. Kuisafisha ni kuitengeneza iweze kuzaa zaidi. Na ile shamba gardena anafurahi, watu wanapopita wanasema hii mshamba huzaa matunda mazuri, na Mungu anatukuzwa ndani yako na ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na yeye anakwambia, mwanzo wewe ulikuwa mtumwa, na sasa Yesu akaona wewe hutakuwa mtumwa tena, umekuwa rafiki yake wa karibu. Yeyote anayetoa kwa Baba ama yale Baba anamwelezea ambayo ni Mungu, yeye hukuelezea, hakufichi chochote. Anakuambia yote ambayo inatoka kwa Baba. Ndipo anasema amekupenda, anataka uendelee kiwango hadi kiwango, kiwango hadi kiwango. Mtumwa hajui yale tajiri wake anayofikiria. Mtumwa alikwambia tu enda hapa, enda hapa. Room zingine kwa nyumba mtumwa hataingia, na lakini rafiki anaingia. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo utajua neno lolote ambalo linatoka kwa Mungu. Magonjwa yataenda kwa jina la Yesu Kristo. Umaskini utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana tuna Mungu, tuna Yesu ambaye alitupenda. Kwa ajili ya upendo ule anasema tukaa naye, akakata roho yake. Mwanzo alikuwa Mungu juu, Yesu alikuwa juu na Mungu. Ndipo anaposema yeye ana signatory. Kama ni magonjwa, tunapoomba tumuulize kupitia kwa jina lake kwenda kwa Mungu, Mungu anakubali huyo mtu apone. Kwa maana yule ambaye tunamtumikia signatory yake inakuwa honored. Bila yeye hungekuwako. Na ni heri tuwe ndani yake, mzabibu mzuri ambao branches zake zimetemete na ziweze kuzaa matunda yaliyo mema, na matunda yaongezewe iwe mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia Zaburi uone inasema nini. Zaburi 37:5. Nikuweka hii neno la Bwana liwe kamilifu. Utamkabidhi Bwana njia yako, pia umtumanie yeye atatenda. Umkabidhi Bwana njia yako, pia na yeye atatenda. Daudi tena anaongea, maana Daudi aliona haya yote, na pia anasema wewe ni nini ngumu unapokuja kwa nyumba kama hii, unaposoma mstari kama huu ambao inasema yale yote uko nayo, umeona umelemewa, Ambayo ilisomwa nilipoingia hapa ilikuwa Matthew 5:28, kulemewa na mizigo. Wewe unapo ni nini inakushinda ambao huwezi kumkabidhi Bwana na yeye apate kutenda? Ni nini? Ni nini? Ni nini inakusumbua? Ni magonjwa aina gani ambao unaomba ile magonjwa? Na anasema hamjui kuomba, vile nimewambia na mstari imesema, unaenda kwa baba ambao huna pesa, pesa zako haziko ndani, wewe unaenda hawakujui, wanakuambia katika panga hii pesa zako haziko. Unaenda kwa Mungu, Mungu, mimi watu wangu ni wagonjwa, nataka wapone. Mungu alikuwa amekuacha kwanza. Honor Jesus Christ first, alafu uende kwa Mungu. Neno limeandikwa, ni kuona hatuoni, ni kusoma hatusomi, na lakini yote tumepewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hatujui kuomba yale ambayo tunahitaji kwa Mungu, yale ambayo tunahitaji kupitia kwa Yesu Kristo. Anza na yule ambaye amekufanya ukue. Anza na yule ambaye amemwaga damu yako kwa ajili yako. Wewe ungekuwa kitu, ungekuwako, lakini kwa ajili ya Yesu Kristo, mzabibu mzuri, wewe uko hai. Kwa hivyo mwambie tu Mungu, nakutukuza kwa shida hizi ambao tunaona kupitia kwa jina la Yesu Kristo mwanao, mapenzi yako yatendeke na yatatendeka. Saini ya Yesu Kristo iko mahali pale, iko kule. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Wengine wanaona I'm out of the topic. I'm not out of the topic. I'm reading the real Bible. Nasoma yale iko kwa Bible, si yale mimi naongezea. Lakini kwa shauri tulifunzwa na wale wazee, ambia Mungu hivi hivi. Hapana. Enda ndani ya Bible uone Yesu Kristo hapo ndani, akuwafungulie ufunuo uweze kujua unaweza kuomba namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naangalia Nahumu mstari wa chapter 1 verse 7 to 8. Nataka nikwambie vile yeye anasema. Bwana ni mwema na ni ngoma siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Lakini kwa gharika ikifurika, ikifurika atapokomesha kabisa mahali pake, na atafuatilia adui zako hadi gizani. Bwana ni ngoma yangu, anakupenda, atakutendea yale yote unayohitaji. Na lakini kwambia, kumbuka tuna adui, na anasema na yeye atamulika kwa adui wako, wale ambao wanakusumbua, wale ambao wanakupinga, wale ambao wanapinga maombi unapoomba, hata wakiwa katika giza atawamulikia na atawaondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Namwambia kila mahali tuna adui, hata kanisani tuna adui, hata mahali pa kazi tuna adui. Na lakini sema Bwana ni ngoma yangu, sitakosa kitu ninapotafuta uso wake. Adui wangu atafanya nini? Unapoenda kwa maombi, Bwana anakuambia nitamulika hata ndani ya giza, hata ndani ya meza nitamtoa na kumharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa unatembea na Yesu, wewe adui hatakuweza. Bwana atakupigania. Bwana atamulika mahali anapoenda. Mitego yote anayokupangia, anapokupangia hata watoto wako wasisome, atatolewa, ataondolewa. Siku inakuja Mtu kwa matendo maovu aliyokuwa anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu anatenda. Yesu anaregesha kamba kwa wale ambao wamefungwa na muovu shetani. Shetani hata kuweza. Licha nimesema tu ni process. Wacha umekuwa office messenger. Hakuna promotion ambayo inatoka kwa binadamu, bali inatoka kwa Mungu. Ile promotion yote unapata inatoka kwa Mungu. Kama ni ya binadamu haina muda, haina muda. Na lakini Bwana ni ngoma yangu, Bwana ni ngoma yako. Ukiamka, Bwana ni ngoma yangu. Kwa maombi, Bwana ni ngoma yako. Kuombea bwana yako, Bwana ni ngoma yako. Kwa maana amejaa, unasikia akifanya kazi ndani ya mwili wako, unasikia Yesu akifanya kazi. Unapoombea mzee wako, mzee anaenda kwa kazi, anarudi mzuri. Utaita mzee, utasema mgeni akiwa kwa nyumba ama ukifanya introduction, huyu ndio mtu ambao tunaishi naye. Hapana, huyu ni mume wangu ambao tumeishi na yeye. Kwa maana unamuwekanga kwa maombi, na anapokuja kama ni umeomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, anakuja na kabako. Anapokonga kale kanyumba, unaona, unachukua kitu, unasema niko na mzee kwa ajili ya maombi ambayo unaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Licha ya matatizo mengi, mwangalie Yesu, endelea kuombea mume wako ndio apate kupata kutoka kiwango hadi kiwango, kiwango hadi kiwango. David alienda namna hiyo from 17 years mpaka 37, ndiye alikuwa ametawaza sasa kwa kabila zote za Jerusalem ama za Wayahudi. Mwangalie Bwana. Bwana anaweza. Yesu anatenda. Kuchekwa unachekwa, hiyo imepangwa na adui. Na nakwambia hata David aliua Goliath. Goliath alikuwa adui, aliua simba. Simba alikuwa adui. Utaona simba ikitembea na mtoto wa ng'ombe ukiwa mahali unafurahi, mbali kitu spark inakuja kwako, huyo mtoto wa ng'ombe atakulwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu ni Bwana na Yesu anaweza na Yesu atamulinda kupitia kwa hii mstari ambao Bwana amenipatia nimsomee, ambao Bwana amenifafanulisha, anasema nimfafanulie. Yesu anaenda kutenda. Wengine wengi mnaenda kupata promotion mkiwa ndani ya Yesu Kristo, hamtaendelea kuchekwa. Wengine wengi mtainuliwa, wengine wengi mtaona mkishinda majaribio ya shetani kwa jina la Yesu. Unapoita Yesu, ingisha Mungu. Kabila ya Wakristo, mimi naongea sisi kabila yetu ni Wakristo. Wache wale Waislamu waende direct, lakini sisi ni Yesu Kristo. Yesu anaweza na Yesu anatenda na Yesu anakupenda na Yesu anakupenda, anakuita rafiki. Yesu anafungua njia zako. Wacha maovu, mtumikie Bwana. Wacha maovu, mtumikie Bwana. Wacha maovu, mtumikie Bwana. Tii jina la Bwana, tii jina la kiongozi wa Bwana ambaye ameita. Ukinyenyekea anakuinua. Nilipokuja mahali hapa nilipata wale walikuwako, kaniambia mchungaji, mahali hapa walikuwa wachache. Asubuhi 9:30 tunaanza English service. Saa hii ikawekwa kakatika. Saa 4 tunaanza.
Anza main service hadi saa 6:30, saa hii ikawekwa. Nami nikasema nimetumwa Kabiro, watu wa Kabiro ule karani wakati huo akasoma. Wangapi wanafuata hiyo? Hiyo ni kunyenyekea ama ni kufuru? Wangapi wanafuata hiyo time? Unataka baraka za Bwana, lakini ni wangapi wanafuata time ya kuja kanisani siku ya Jumapili hii tu? Mungu anataka kubariki. Mungu anataka uingie ndani ya roho yako. Hiyo ni kusema nitaenda kwa Mungu direct, naomba kwa Mungu. Yule pastor anasema sisikii. Mimi nakwambia uko katika nchi ya giza. Yesu akufungua uone mbele. Usiponyenyekea hapa ulimwengu, usipotii hapa ulimwengu, ndipo ifunguliwe hata mbinguni imefungwa. Bwana Yesu, Yesu izonye. Bwana kulira Yesu izonye. Sema Yesu ni Bwana. Sema tutii katiba ya kanisa letu na tufuate vile inatakikana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe na apewe sifa, na Bwana amuinue kila mmoja ambao ako kwa mzabibu, na mzabibu ni Yesu Kristo. Katana ni Mungu, wewe ni branch, matawi. Katalia, usichoke. Kwa maana wanasema katana anapotembea haoni usai, anakata ile matawi ipate kuondoka. Na katana ni Mwenyezi Mungu, muumba wa nchi na mbingu na vyote vilivyomo, aliyetuweka sisi tukamuasi. Yesu Kristo akashuka kutoka juu alipokuwa, akaja akawa 100% binadamu kama sisi, akatoa roho yake kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya dhambi yako, akakufa, akafufuka siku ya tatu, akasema dhambi nimeondoa, sheria ya Mungu nimeondoa, muangalie jina langu na chochote mnayohitaji kupitia kwangu Mungu atampatia. Simameni.